Kwa vijana wa Tanzania ninadhani kwenye uchu wa madaraka wasi entertain sana. Na kwa vijana wa Tanzania kwa sasa hivi hata tuna wimbi kubwa la vijana wasomi, ajira kweli hazipo, lakini maana ya elimu unapata maarifa ya kutatua matatizo yaliyo mbele yako. Kuna shughuli nyingi za kufanya, zipo nyingi tu, ziko nyingi sana. Kilimo, kuna kilimo cha mazao, pia kuna umoja wa kuunda umoja kwa ajili ya kuunda kampuni kwa ajili ya kufanya shughuli ambazo zinawezekana. Bahati nzuri kuna mikopo katika benki kwa vikundi, wajitafutie ajira kwa namna hiyo. Hakuna yeyote atangekuwa kijana ambaye anaweza kuwatosheleza ajira kwa Tanzania kwa sasa hivi kwa jinsi walivyosoma. Hata nchi nyingi, Nigeria, Kenya, wasomi ni wengi, sio wote wana kazi. Nakumbuka nimekwenda Nairobi, Forward Africa, binti moja na degree ya education, lakini alikuwa anafanya ana save kwenye cafeteria, anapata huduma, ana degree. Sasa mazingira ya lazima tuyakubali, lakini naomba vijana tupige kelele na sisi, wawe umoja wa vijana wa chama chochote, iwe chama cha CCM, iwe chama Chadema au vijana wa vyama vyote, watamke katiba mpya, wawe wajasiriamali katika nchi, wawe wafanyabiashara nchi, watamke, watoe sauti ya katiba mpya. Hakuna biashara mbele ya matatizo, haipo. Nenda Sudani, hakuna biashara, hakuna ujasiriamali, hakuna wala huwezi kuzungumza habari za ajira, hamna ofisi za kufanya ajira saa hizi. Tunasema katiba mpya, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Hakuna haja kama mtu unajua kabisa unaweza kufanya kazi ya haki, una shida gani ya kuogopa tume huru? Ninaomba sauti, vijana pazeni sauti kupata katiba mpya, na hasa tunayo rasimu ya Warioba ambayo imeshafanyiwa kazi. Watanzania tayari wamefanya mchakato nchi nzima na nchi imetumia pesa nyingi sana. Ninaomba rasimu ile ifanyiwe kazi kupata katiba mpya kuanzia sasa, na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na yule atakayekuwa anatamka akikosea ifikishwe mahakamani, kura zihesabiwe. Hatuna haja ya kuweka mtu atafikishwa mahakamani. Kuna kosa gani? Kwa nini tulete mafarakano katika nchi kwa sababu ya tamko la mtu mmoja? Unajuaje kama tamko lake ni la kweli na haki? Kwa nini apewe mandate kubwa yeye ndio atamke kwamba sasa aliyeshinda ni chama fulani, ni Chadema? Hapana. Atakapokosea swala lifikishwe mahakamani, tutafute haki. Lakini pia niache, najua kwa vijana wako katika taasisi mbalimbali na ni wengi. Hata mahakama ya Tanzania, mahakimu, majaji nao wanakubali kutokuwa na katiba mpya. Kweli. Sasa wanaamua nini? Ni haki gani wanaamua katika mahakama zao? Ni haki gani? Na ni vijana ni wengi. Mi naomba iwe ni mahakama kama muhimili pekee, bunge vijana wengi, muhimili pekee, si ndio? Na ndani ya serikali sauti moja, katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, na kwamba mtu anapofika mahala akapewa rushwa atamke tofauti, kesi ifikishwe mahakamani. Huo ni kweli wito wangu.
Sasa wanasema matokeo ya urais pekee ndo hayaruhusiwi kupingwa. Haya mengine ya udiwani, sijui ubunge, yanaruhusiwa kupingwa mahakamani. Wewe hili unalisemaje?
Hapana. Mimi silikubali. Hizo ni njama za Chama cha Mapinduzi, kwa lugha nyingine chama changu, kwamba waendelee kuchukua nafasi ya urais. Hiyo ni njama ya kichama, yapingwe. Hata kwenye chaguzi za urais yapingwe. Kuna figisu zinafanyika, watu wanaiba kura. Kwa nini turuhusu watu kuiba kura? Najua unapoiba kura unaweza kupata kiongozi asiye bora. Ni hatari sana. Kwa hiyo lazima yapingwe ili tuondokane na hila za watu wachache kwa ajili ya kujinufaisha. Kuna watu katika nchi hii ambao wanajua kabisa fulani akiwa madaraka mimi nitakuwa waziri, mimi nitakuwa na... Ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kuona kuna watu wengine wamepata waziri, lakini mimi binafsi na shaka na uwezo wao, na shaka jinsi wanavyojipenyeza, mara waziri wa hapa, mara pika hapa. Jamani, Nao tukiwa na mawaziri ambao uwezo wao mdogo, ni hatari katika kuongoza nchi. Nasema yapingwe, yapelekwe mahakamani ili tupate haki, kwa sababu aliyepata haki ndiye aliyechaguliwa na watu. Lakini kama umemchagua rais ambaye hakupingwa, hajachaguliwa na watu, kachaguliwa na watu wachache wenye mbinu na hila.
2020 CCM wanasema walishinda maeneo yote na mpaka sasa ndio wanaongoza nchi hii.
2020.
20 ndio.
Niseme tu sikufuatilia kipindi kile, sikufuatilia, lakini kwa sasa hivi ninaona mbinu hii, mbinu ya kuwa na tume inayoteuliwa na kiongozi aliye madarakani ni mbinu ya kuhujumu tume huru, tume ya uchaguzi. Ile ni mbinu za kuhujumu. Ni lazima tuseme ukweli, tukubali tume huru, yaani tutakuwa na amani, umoja wa kitaifa utapatikana. Tukubali. Tusipokubali haya tunatafuta matatizo. Naomba maprofesa mwe mnazungumza, msiogope, kaini katika umoja. Wafanyabiashara zungumzeni, tusiogope. Maana amani ya nchi sio mtu mmoja, ni watu wote. Hata yule aliye chini, hata mtoto aliyezaliwa leo anahitaji amani. Lakini tunapokosea, hatuleti mali, hatuzungumzi kweli, hatuonyeshi haki, hatuwezi kufanikiwa katika nchi yetu. Jamani, amani haipatikani, haijileti. Utulivu wa kitaifa haujileti, haujileti hata kidogo. Ni kazi, ni lazima muangalie mambo muhimu na ya msingi. Hata kama mwenzenu aliyeshika madaraka anataka vile, semeni hapana. Semeni hapana. Kwa nini kujikomba? Unapojikomba unahatarisha maisha ya wananchi wa Tanzania. Zungumza kweli. Zungumzeni kweli kwamba jamani, kwa nini tusifanye katiba mpya na tuwe na tume huru ya uchaguzi? Lakini pia nawataka wa CCM wenzangu, ile mipango ya kusema kwamba mtu lazima achukue aende ngwe mbili za miaka mitano mitano, hapana, imepitwa na wakati. Imepitwa na wakati. Anayetaka aingie, yeyote aingie. Tutapata rais mzuri ambaye anakubalika na Watanzania. Tutapata rais mzuri, kuwe na competition. Alafu pia ile ya kuwa mwenyekiti wa CCM ni rais wa nchi, hebu tuiondoe. Sio lazima, sio lazima. Na tukiwa na tume huru, tukiwa na katiba mpya, sio lazima. Sio lazima. Ninaomba tuwe na mabadiliko, tuangalie mambo ya haki, tuangalie mambo ya kweli ambayo kweli yataleta amani, utulivu na mshikamano wa kitaifa. Lakini kwa sasa hakuna mshikamano wa kitaifa na huwezi kuulazimisha, unakuja wenyewe automatic unapofuata mambo ya haki na ya kweli. Asante.